Siku naenda na wabeba naenda nao. Na akanieleza kusema yani hapa tukishafanya mapenzi hapo hela ndo zitaanza kuonekana kwako. Kwa wafunza leo nakupa kama majaribio. Ukiweza tunaendelea na zoezi, ukishindwa zoezi limeisha hapo. Ikafika Jumatano.
Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji unayefuatilia matukio na mikasa mbalimbali yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii. Mbele yako nipo na Bi Ashura, ana kisa kuhusiana na maisha yake ya utajiri. Utakwenda kumsikiliza Bi Ashura mambo gani amepitia katika heka heka za waganga. Yamkini na wewe una heka heka za waganga, kukutana na waganga mbalimbali kwa kutafuta suluhisho au utajiri katika maisha yako. Sasa leo tutakwenda kusikiliza mambo mazito ambayo Bi Ashura ameyapitia. Bi Ashura ambaye amekuwa akimiliki fedha nyingi na maisha yamekuwa ni mazuri, lakini sasa hivi atakwenda kutusimulia namna gani amepitia changamoto na maisha kiujumla. Lakini kabla sijakuletea interview, mahojiano na Bi Ashura, kwanza chini ya section comment utadondosha maoni yako kupitia kile ambacho atakizungumza Bi Ashura, lakini vile vile maoni yako usiache kusubscribe. Chini ya section comment kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, ni kuombe na kukusi uyabonyeze. Habari yako Bi Ashura?
Salama.
Habari yako?
Nzuri.
Kidogo leo haupo happy kidogo kulingana na vile ambavyo ulituambia tuje tupige story, lakini uzungumzie maisha yako kiujumla, ufasihi na ufasaha kuhusiana na maisha yako. Kwanza mtazamaji angependa kukufahamu unaitwa nani? Achana na ile la Bi Ashura, jina lako halisi.
Naitwa Kaleni.
Okay, Karen.
Ndio.
Karen. Watu wengi wamekuwa na majina mawili, lakini ukisema Karen mtazamaji atadondosha comment, atasema jina la pili yani
Kaleni Mwisa.
Mwisa. Okay. Umekuwa sasa hivi ukipata shida na watu wengi sasa hivi wamekuwa wakikuzungumza, wamekuwa wakikunyoshea vidole. Kidogo unaweza ukatupatia historia yako kiufupi, watu wakafahamu mambo mazito ambayo umeyapitia wewe kama wewe.
Yaani maisha yangu kiufupi, ndugu mtangazaji, maisha yangu mimi ni ya kawaida tu.
Yes.
Nimekulia maisha magumu katika familia yangu, baadaye nikakua hivyo hivyo kiugumu, nikapitia changamoto nyingi kama mwanamke, lakini nikazishinda, baadaye nikaja nikaolewa hatimaye. Lakini bado maisha hayajabadilika. Katika ndoa yangu humo, si unajua tena wanandoa lazima kuna kuvurugana hapa na hapa, tena kuna maisha tena magumu. Kwa maisha bado yanazidi kuwa magumu, kifikiria tena ndoa yangu inanisumbua huko nikotoka, tena nimesumbuka, na tena kwenye ndoa unategemea utapata furaha, tena unakutana na maisha magumu, afu mtu mwenyewe anakusumbua.
Anayekusumbua nani?
Ni mume wangu. Kwa unakaa unafikiria, unaweza ukachukua hata maamuzi magumu. Lakini kasa kwa nini nichukue maamuzi magumu? Si unajua wengine wanaweza kajiua kwa kufikiria sana, yani amefikiria mpaka kwa mwisho ameona bora tu ajiue. Kwa mimi nikafikiria nikaona kwa nini nijiue wakati bado maisha yapo na inaweza nikatafuta kwa nguvu au nikapita shortcut. Maana kuna shortcut nyingi tu.
Yaani kipindi hicho una maisha magumu, lakini ulikuwa umeolewa.
Nilikuwa na maisha magumu. Mume wangu alikuwa na kazi. Baada ya kuwa na kazi tukaendaenda, tulikuwa tuna maisha mazuri, lakini sio kivile ati yana at least kwamba mnaweza mkala, mkavaa, mkajikizi nyie mahitaji yenu. Baadaye mume wangu akaanza kusumbua kazini. Na alichokuwa anasumbua tatizo, alikuwa haendi kazini, na hata akienda sana kazini inafika muda wa kupokea mshahara, unakuta amefanya nini? Hizo hela ametumia na wanawake. Ndani hamna chochote na ameshanizalisha na watoto tunaye wawili. Kwa unakuta mimi natumia nguvu kubwa sana kuhangaika kutafuta hiki na chakula nakuja kudai kama kawaida. Nataka chakula hata kama hajatoa chochote. Kwa tukaenda sana hivyo, ananisumbua.
Na wakati huo hajatoa chochote, wewe ulikuwa unapata wapi fedha? Na wakati ulikuwa unamtegemea mume wako?
Inafika tu inabidi usimtegemee tena mwanaume. Kwa mimi nikaa ni mtu wa kujishughulisha vishughuli, mtu akiniita nifulie hivi nguo naenda, nichotee maji, nifanyie hiki.
Unatumika kama dobi yani.
Yani kazi zozote, yani mimi nilikuwa nasichagui kazi, kila kazi nilikuwa nafanya.
Sio dobi tu, kuchota maji.
Kila kitu, yani wewe ambacho unaweza ukanipa kitu, yani nikapewa hiyo hela ikanisaidia. Yani kazi yoyote mimi nilikuwa nafanya.
Mume wako alikuwa analizia yani wewe kufanya vibarua.
Kulizia alikuwa halizii, lakini sasa ndo nitafanyaje? Mwanaume wangu ndo hivyo. Kwanza alikuwa ni mlevi. Ni muhuni. Kwa mtu kama huyo kukufuatilia inakuwa sio kivile, kwa sababu anajali mambo yake.
Yes.
Kwa hiyo ikabidi niwe nafanya hiyo kazi, nafanya ndo tunakula kama familia, naye anakula hapo hapo. Haulizi hela umetoa wapi, na kama akikuuliza basi anakuuliza kwa kipigo. Kwa hiyo tukaendaenda, baadaye nikaona sasa mbona ya maisha yanakwenda siku, watoto natakiwa wasome. Kuna baadaye inabidi nitengeneze kwa ajili ya watoto, maana mwanaume mwenyewe shamuona haeleweki. Nikakutana na ndugu yangu mmoja hivi, sio rafiki yangu, tulikutana tu ukubwani, tukawa na urafiki wa hapa na pale, baadaye tukapotezana. Tukaonana kwa siku hiyo, tukaelezeana kuhusu maisha, akanisimulia maisha yake na mimi nikamuelekeza. Akaniambia mbona unaweza kubadilisha maisha yako? Mimi nikamuuliza kivipi? Akaniambia kuna shortcut nyingi sana, sema watu hawapendi kufanya ni kuzitumia. Ila unaweza sema ukifuata tu masharti ya hizo shortcut ambazo tunataka uzitumie wewe. Nikajiuliza sana, yani shortcut gani ambayo naweza nikafanya nikatoboa, mwenyewe nataka kutoboa kwenye hayo maisha. Ikabidi nimtafute siku nyingine sasa nikiwa nimetulia, maana tulikuwa tunaongea juu juu tu. Nikamtafuta ndo akanielekeza jinsi ya kuzipata hizo hela.
Yaani rafiki yako.
Ni rafiki yangu. Akanielekeza vizuri na nikamuelewa. Ila
Yeye alikuambiaje?
shida ikawa ni kukubali sasa. Akanielekeza kwamba yeye ana mtaalamu wake.
Mtaalamu.
Kwa maana mganga ambaye anamsaidia, na yeye huwa hawaambii watu wengi, ameamua tu kuniambia mimi kama rafiki yake. Na huyo ni mganga, ni mganga kweli. Kwa ndo maana hapendi hivyo vitu kuambia watu. Akanielekeza inabidi tuende sehemu fulani, huyo mganga wangu yuko hivi, ana masharti yake, kila mtu anampa masharti yake, na maana masharti hayafanani. Kwa maisha yangu alivyokuwa magumu, ikabidi tu nikubali anipeleke kwa huyo mganga. Tukaenda kwa huyo mganga, na huyo mganga ni anakaa mbali sana kiasi kwamba yani mtu ni ngumu sana kujua kama huku kuna mganga.
Vijijini.
Vijijini yani tulitembea haswa. Tukafika hatimaye, lakini kwa kuchoka.
Yes.
Tukafika kwa mganga wake huyo. Hakutaka hata kunieleze shida zangu mimi. Akaniambia tu shida zako nimeshazijua. Wala sio rafiki yako ameniambia, ila mimi kwa kuangalia tu nimejua una shida gani na unataka nini.
Yaani ulifika tu moja kwa moja akaanza kusema amejua. Au ndo waganga wa kweli?
Amejua. Amejua. Kwa na mimi alivyoongea hivyo nikawa na mawenge, kwani ajue anajueje kwanza? Maana tumezoea waganga wetu hawa saizi hamna kitu anaweza kusema amejua afu akakusimulia kitu tofauti na ambacho unacho wewe. Akaniambia mimi nakijua, ukitaka nikuambie uniamini sawa. Usipotaka nikuambie sawa. Mimi nikamwambia naomba uniambie ni kitu gani, kwa sababu mimi siwezi kukuamini kirahisi.
Kitu gani?
Akaniambia shida zangu zote mpaka nilivyoonana na rafiki yangu. Hapo ndo nikaamini kwamba kweli huyu ni mganga.
Sio mpaka ufanyiwe ramli sijui nini vitu kama hivyo yani.
Yaani yeye kuniona tu akajua tu mimi na shida gani na nataka nini. Kwa hiyo alivyoongea hivyo nikajua tu sasa hapa haina haja hata kujieleza. Ila akaniuliza swali, utawezana na masharti yangu? Kwa mimi ilikuwa rahisi tu kujibu wewe nitayaweza, kwa sababu sijui ni masharti gani, kwa hiyo nikaitika tu nitayaweza. Akaniuliza tena utaweza? Usije ukaanza kusema mimi sijui, maana nakuuliza mara tatu zote. Kama huwezi useme mapema. Hapo sasa kaanza kunitisha. Nikamwangalia rafiki yangu akaniambia tu kubali.
Bali.
Kwa kunikonyeza kubali. Ikabidi nikubali tu.
Hebu kabla huyo mganga anakuambia ukubali, huyo mwenzio alikuwa na maisha gani au yeye alienda kwa matatizo mengine? Yeye alisaidiwa kitu gani na huyo mganga mwenzio?
Yaani rafiki yangu mimi alikuwa na matatizo ya ndoa yake. Mume wake alikuwa anampiga sana, afu alikuwa anamletea wanawake mpaka ndani, yani kiasi kwamba tuseme yani alikuwa muheshimu. Kwa hiyo hakwenda kwa shida, yani maisha yao wenyewe wanajiweza, wako vizuri.
Ina maana wewe kwa kuwa una shida na fedha ukaenda kutaka fedha utajiri.
Mimi nilikuwa na shida na hela, wala mwanaume nilikuwa ndio naweza kumwambia habari za mwanaume, ila nikaona kwanza nitangulize kwanza kuhusu hela. Ayo
Yaani ulitaka umpe limbwata
ningeweza kufanya hivyo, ila nikaona kwanza nitangulie hela kwa sababu watoto kule nyumbani wananiangalia mimi. Ila mwenzangu yeye ana shida na bwanake, ila kimaisha wako vizuri. Kwa hiyo tumeenda kwa matatizo tofauti. Kwa hiyo mwenzangu ni rahisi kuniambia nikubali kwa sababu mimi na yeye tuko tofauti. Kwa hiyo masharti nitakayopewa mimi sio aliyopewa yeye. Kwa hiyo ikabidi nikubali, niko tayari. Akaniuliza mara tatu, uko tayari wewe? Niko tayari. Kaambia sawa, akamtoa mwenzangu nje. Alivyomtoa nje,
akaenda kusubiria nje sasa.
akamwambia nenda kamsubiri nje kwa sababu haya masharti nataka nimpe yeye kama yeye, wewe usijue. Kwa sababu hayafanani. Akamtoa nje. Alivyomtoa nje, akachukua kuna chungu kilikuwa pembeni yake, akakiweka katikati alipokuwa amekaa yeye. Akaanza kuniambia, sharti la kwanza, siruhusiwi kukutana kimwili na mume wangu.
Mbona gumu sasa?
Yaani mwenyewe ulikuwa mtihani mkubwa, afu mtu mwenyewe ni mkali, anakuja amelewa kiasi kwamba muda mwingine unaweza ukalala ukaamka tu umeshabakwa. Nataka kuongea, akaambia subiri nimalize. Sharti la pili, siruhusiwi kulala kitandani. Yaani sio kulala na mume wangu tu. Yaani kama yeye analala kitandani, mimi nilale chini
Silale
kitandani. Kwa nikaona at least kwa sababu ameniepusha na uwezo kulala na mwanaume afu mkalala tu, haiwezekani.
tuseme eti msifanye na mume wako wakati huu unamjua mzee wa kutakataka.
Namjua.
Mumeo labda background before alikuwa kwa mwezi labda akikuhitaji kimwili au kimahaba, manchomati madobodo, ulikuwa unampa mara ngapi kwa wiki?
Mimi wangu hataki kwa wiki wala kwa siku. Yeye atakapotaka ndo hapo hapo. Yaani ni kama amepitisha ni siku mbili tu.
Muda wote. Ehe. Tuendelee na story hapo.
Kwa akaniambia niwe nalala chini. Kitanda nisikiguse. Namsikiliza sharti la tatu sasa ambalo ndo la moto. Ndo ambalo limenifanya mpaka niache hiyo issue. Kila Jumatano inanibidi niende kwake mganga. Na sio kwake tu, nikifika kwake tunafanya mapenzi kila Jumatano, ina maana ndani ya wiki.
Kila Jumatatu
Kila Jumatano. Na akanielekeza, akanionyesha kumbe mule kwenye ile ile chungu. Akaja akaniambia chungulia humu kwenye chungu angalie kilichomo. Kuna funza. Akasema hawa funza ni kama jamvi letu. Hawa funza na wamwaga, unatangulia nafuata. Wale funza wa chooni. Advertise nikaenda kutapika.
ulivyoona funza.
Funza, maana wale funza ni wa chooni. Nikarudi. Mganga, huwezi ukanibadilishia masharti? Akasema hapana. Huwezi acha. Kwa akakataa, akasema huwezi acha. Na mimi nikifikiria maisha yangu kwa kweli, nimetoka huko mbali kote, nimekuja mpaka huku, ni uongo. Yaani nimekula ng'ombe mzima ili nishinde mkia. Nikakaza roho. Nikasasa nimekubali. Siku hiyo nimeenda ni Jumatatu. Ina maana bado siku moja niende.
Siku moja
Na sio kwamba funza na waacha, na wabeba. Naondoka nao. Na nifungia vizuri, naenda nao kwangu.
funza.
Na hasione mtu yoyote, hata mwanangu. Kwa nitafute sehemu ambayo najua mtu yoyote hagusi. Siku naenda na wabeba, naenda nao. Na akanieleza kusema hizi, yani hapa tukishafanya mapenzi, hapo hela ndo zitaanza kuonekana kwako.
Kwa wafunza leo nakupa kama majaribio. Ukiweza tunaendelea na zoezi, ukishindwa zoezi limeishia hapo. Ikafika Jumatano. Natakiwa niende saa 5, saa 6 kasoro za usiku.
Unaenda usiku.
Usiku siwezi kwenda mchana.
Huyo mganga.
Mganga aliniambia niendege usiku tena saa 6 kasoro, isifike saa 6. Kafika siku hiyo nikaenda usiku polini kuna tisha.
Sasa hapo ulivyoenda ulienda peke yako na mwenzio?
Mwenzangu siwezi kwenda naye na ni mke wa mtu. Ingekuwa mchana sawa, lakini usiku. Kwa nikatafuta boda boda, ananipeleka, ananifikisha sehemu ambayo yeye anaishia, mimi naendelea na safari.
Boda boda na roho ngumu.
Wanataka hela. Na hela ni ndefu.
Nabeba na jini.
Kwa boda boda hawezi kukataa. Ila anakuwa na wasiwasi, mtu nimembeba ni jini au ni mtu. Kwa nikafika pale nikamkuta amekaa ananisubiri. Ameshajiandaa. Natetemeka. Nikamwambia usitetemeke na hicho chungu kikidondosha tu basi. Nikafika pale akanipokea kile chungu. Akasema nenda pale kajiandae. Nikaenda kujiandaa huku natetemeka, naangalia tu hivi ni mimi kweli nataka kufanya na funza. Bora mtu angesema nalala na wewe at least, lakini unalala juu ya funza. Nikajiandaa, namuona anawamwaga wale funza. Na funza nawajua wanavyotembea taratibu.
Na wanatekenya.
Akaamwaga akasema njoo.
Njoo ulale mama.
Njoo ulale hapa. Fanya haraka, itakiwi ifike saa 6. Ikifika saa 6 basi tunaahirisha. Na nikifanya naye siku hiyo kesho nina hela. Yaani kwa ikabidi kesho niifikie tu niwe na hela. Inabidi nifanye hivyo. Nikakaza roho. Yaani nafumba macho. Jamani. Nikafika nikakaa kwanza. Kufunza nyuma wanatembea. Lala.
Utajiri huo.
Lala. Yaani lala huku unatetemeka naangalia.
Yaani unalala hapo una nguo au umekwambia vua nguo?
Utalalaje? Yaani huwezi kulala na nguo, yaani unalala na mtu na nguo. Unakuwa uchi wa mnyama.
Ulitoa mpaka nguo ya ndani?
Kila kitu aisa nenda pale kajiandae, na maana jiandae, toa kila kitu. Kiweke hapo.
Sasa funza zikiingia kwenye nani? Wakati wa nani?
Anaona anachelewa kulala ananisukumiza. Jamani funza wale wanatembea. Wanaenda hivi na maana amekosa sehemu.
Wakati yeye kwenye nani huku mjomba wake amesimama ina maana.
Yaani nimeshajiandaa ni kila kitu na nimeshavua, nimesha tayari, na wanaume wanajua ukishakuwa mtupu basi. Yaani amesimama kweli. Ndio maana kana niharakisha lala.
Mganga yeye alikuwa na mke au?
Alikuwa peke yake, anaishi peke yake. Ananisukumiza lala. Nalala nafumba macho. Mwisho wa siku nikalala, nitafanyaje sasa? Ila wakati anaendelea kufanya hicho kitu, funza wanakuja huko.
Kwenye mabega.
Wananitembea. Wananitembea. Kimya. Hautakiwi kuongea, kupiga kelele hutakiwi. Kwa siku ilikuwa ngumu. Basi lakini tendo likafanyika, baadaye ndo nikaanza kuwaangua wale funza.
Si ungeenda kuoga
Utaoga wapi?
kwa mganga?
Haitakiwi ifike saa 6, yani kila kitu kiko kimeisha. Ina maana kama safari ianzage ndo inaanza hiyo saa 6 ndo naanza safari. Kwa hiyo ukimaliza akaniambia watoe hao funza. Washushe. Nikawashusha. Ananisaidia naye kuwatoa, akaanza kuwazoa tena. Akarudisha kwenye chungu. Akasema hii ndio itakuwa kazi yetu ya kila siku. Ukija hapa sihitaji nikwambie nini, nini unafanya, unajua saizi. Kwa hiyo ukija ni unawamwaga, unalala, tunaendelea na kazi. Kwa akawakusanya, akawakusanya, akanipa kile chungu, nenda ina hiki chungu. Kakiweke pale pale ambapo unaona pana usalama. Ukiamka kesho nenda kaangalie. Ndio nikarudi nyumbani saa 7 za usiku.
Fanikiwa kuingia, nikalala kama alivyoniambia. Asubuhi ikafika, naenda kuangalia, nikakuta hela zimejaa kwenye chungu.
Hela za kutosha.
Za kutosha misimbazi.
Ehe, mume wako akuziona hizo hela
Hakuziona kwa sababu pale nilipokuwa nimeficha hamna ambaye angeweza kupaona. Ila mimi tu nilivyopata hizo hela nikampa. Kuna hela nilimpa, kuna hela nikabaki nazo.
akatumia sasa.
Akatumia, ila alishangaa.
Wakati huo haitaki ulale naye.
Haitaki kulala naye.
Si alienda kunani madem sasa.
Na namjua, kwa hiyo nikampa zile hela makusudi ili asinisumbue. Kwamba aende huko akalewe, akakamate wanawake zake, afanye anachokitaka, aniache. Kwa ndo ikawa kazi yangu hiyo.
Wakati huo umezipata hela ukufikiria labda kujenga nini, kununua usafiri, gari nini.
Nilianza kujenga nyumba. Nimejenga nyumba, imebaki tu bati. Ikafika hatua nikachoka sasa, maana ikawa ndo kazi yangu ya kila siku. Si unajua kuna muda kama hela mwanzoni unakuwa unazishobokea sana, lakini nafika stage unaanza kuchoka kama utumwa hivi.
Okay, mpenzi mfuatiliaji unayefuatilia matukio na mikasa mbalimbali yanayohusiana na dada yetu kuhusiana na yeye kulala na mganga na matukio mazito, tutaendelea na stori yetu. Kwa sasa hivi tunapata mapumziko.